Aseme mtoto sio. Asirudi kwa nini sasa?
Hivyo nakosea. Hivyo nakosea.
Wewe
Acha niondoke naye.
Tunamshuti, mimi nakushutini wote.
Yaani
Washuti sio vizuri.
Oya oya.
Sio vizuri.
Oya, hebu mwachie bwana. Sudi.
Amo njoo tuongee bwana.
Sudi.
Amo njoo tuongee bwana. Wewe unampeleka wapi kwani?
Oya, utamchania bwana. Hizo usiache piga hizo uje. Ambaye, oya, uje tuzinguana uje.
Fanya interview tu.
Tuzinguana.
Interview anaondoka.
Oya,
Tunagombana. Huyu hajamaliza interview zake.
Oya mwanangu, unanirekodi vipi?
Mwachie kama hutaki kuangalia, mwachie.
Interview naye.
Mwanangu, usirekodi, nishakwambia usirekodi.
Usirekodi. Nani anakurekodi? Mimi nimewasha taa vipi wewe?
Interview unaondoka.
Ndio, mwachie tufanye interview bwana. Ndio.
Sasa mwaita interview wewe umefanya due.
Wewe umefanya interview si umetulipa? Wewe umefanya interview si umetulipa? Umefanya interview si umetulipa? Si umetulipa? Umefanya interview.
Ladies and gentlemen, hapo kinachoendelea Hamorapa anagombewa kama mpira baada ya kufumwa. Hapo mwandishi wa habari anang'ang'ania mambo exclusive. Hamorapa, imekuwaje mzee baba? Amo. Amo.
Huyu unajua katudhalilisha sisi mtoto wetu.
Amo.
Zote.
Aongee.
Wewe mbona mmuoji?
Wewe mbona mmuoji? Wewe mbona mmuoji kakuoji?
Mwachie basi tuongee naye. Mwachie tuongee naye.
Mpe ongee.
Amo. Hamorapa. Hamorapa.
Fanya interview ondoka.
Atamzingua,
Hamorapa.
Wewe unataka kumzingua. Wewe
Sasa wewe mbona unamzuia?
Oya, Sudi, hebu
Hamorapa. Kitu gani kimetokea hapa?
Sema mbele ya Sudi.
Wewe ongea.
Kitu gani kimetokea hapa?
Ongea, ongea.
Eh?
Ongea.
Ongea.
Hamorapa, kitu gani kimetokea?
Umezidisha. Wewe umezidisha. Kwamba mimi kisha yangu nakukubali lakini wewe umezidisha.
Mbona mwandishi mbabe?
Mwoji, uji, mwoji.
Hamorapa, kitu gani kimetokea hapa?
Kataa, kataa kama ulivyokataa pale, kataa.
Kitu gani kimetokea hapa?
Kataa. Kataa, sema mtoto sio wangu.
Wewe ongea kama ulivyokuwa unaongea kule.
Mtoto wako sio wako.
Mtoto wa nani?
Mtoto wako sio wangu.
Mtoto wa Mbaruni wa nani?
Sema hapo, sema.
Wewe ambie tu.
Sema, naomba mnisamee.
Wewe sema,
Ongea sasa. Ongea. Ongea hapa fast.
Ongea uondoke.
Sema. Jamani, naomba mnisamee, mimi mtoto sio kwangu.
Ni hivyo tu unajua.
Ongea useme hivyo.
Mtoto wako sio wako.
Wewe makofi.
Ongea.
Wewe
Sema, sema mimi nisameheni, mtoto sio kwangu.
Kusoma na kuandika.
Mtoto wako sio wako.
Mtoto ni sio wangu.
Sio wako. Sasa kwa nini uko unasingizia? Hamorapa, mbona uko unataka kuharibu familia ya watu?
Yote.
Sameheni tu.
Eh?
Mimi samehe.
Agusi mtu yote.
Sema ni familia yangu, naomba nisameheni.
Mtoto wa watu.
Sawa sawa.
Mwacheni mtu yote akugusi. Ongea tu vizuri. Wewe ongea nao vizuri.
Nisameheni familia.
Amekamatwa mida gani Hamorapa?
Saa 12.
Saa 12 jioni.
Saa 12 jioni.
Okay. Na ilikuwaje mpaka akakamatwa kama hivi?
Aliitwa afanye interview na sisi ndo tukamfuata hapo hapo kwenye interview.
Omba msamaha, omba msamaha, omba msamaha.
Sawa sawa. Na tangu ameshikwa ameonekana kujutia.
Amejutia kweli, amejutia. Kajutia makosa, kaomba samahani na kakiri kuwa kakosea.
Lakini amekubali kiroho safi yeye mwenyewe.
Amekubali.
Bila kuguswa, bila kupigwa masaji.
Tumekupiga hata kibao kaka.
Hajaguswa.
Bila masaji.
Tumekufanya chochote kibaya. Wewe mwenyewe si ndio umekiri makosa yako eh? Na umekiri kuwa umekosea eh?
Na hujawahi kutembea na Ambalu?
Na hujawahi kutembea na Ambalu?
Ndio.
Ah, na umemuomba azi Ambalulu mwenyewe umemuomba samani, si ndio?
Baba mtoto umemuomba msamaha, hujamuomba?
Nimemuomba yeye mbao hapo.
Amesema?
Asifanye kabisa Asirudie kabisa.
Asirudie tena.
Sisi kama familia hatujapenda. Hajaguswa mwenyewe amekiri. Kwa mtu amekugusa hapo. Hamna, tumemlinda vizuri, amekiri bwana sisi hatuwezi kuzingua tena, nimeshafuta. Hajatembea na Mbarule mwenyewe amekiri kabisa. Sio hivyo mwanangu?
Kote.
Kuna mtu anakucontrol
Na amepost kwenye mtandao.
Kwenye mtandao. Naye mwenyewe amekiri. Naye mwenyewe pia amekiri kwamba
Tuone.
Ameshafuta.
Naye mwenyewe amekiri.
Ameshafuta, ameshakiri kama mtoto sio wa kwake.
Sasa mwanangu ndio.
Kweli posti hii hapa ameposti.
Safi tu mchango. Mimi bwana umekubali nini mwanangu?
Jamani wa Tanzania, naombeni radhi kwanza familia ya mtoto wa Ariana. Kwanza samani baba mtoto Mr. Boshen nisamee. Hamorapa, mimi nimependa kwa ulichokifanya ni kukiri na kukubali kiroho safi kwamba kweli mtoto sio wako. Hata mimi nilikuwa ni moja kati ya watu ambao wanahisi kwamba unadanganya. Unawaambiaje Watanzania?
Wewe hapo usiongee, achana nao.
Watanzania unawaambiaje?
Samehe.
Msamaha.
Naomba tu msamaha kwa kudanganya.
Oya, huyu atakufanya kazi, wewe maisha yako ataendelea, sitakufuata tena sehemu nyingine.
Kufuata kokote bwana, acha
Kwani ulifuatwaje? Wewe ulifuatwaje mara ya kwanza?
Wewe mwenyewe njoo basi huko ndio.
Wewe ulifuatwaje?
Mr. Boshen. Bana, ili tukio unalizungumziaje?
Fresh, yani fresh.
Hujampiga masaji?
Hajafanya chochote bro.
Okay.
Sisi namba zetu sisi zinajulikana.
26.
Yani anajua tupompata, yani hajafanya chochote, yani namba zetu sisi zinajulikana.
Okay.